Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza nachukua fursa hii adhimu kumshukuru Allah kwa fadhila zake na rehema zake kwa kutupa uhai, na si uhai tu, lakini kwa neema kubwa ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyoona hapa, hii ni Masjid Qiblatain. Waumini wako katika harakati mbalimbali za kuimarisha nyumba ya Allah, na kwa hakika kwa niaba ya uongozi unatoa shukurani kubwa sana kwa waumini kwa michango yao na juhudi zao mpaka wakafikisha jengo hapa lilipofika. Lakini bado wanaendelea kukariri shukurani zao kwa waumini na kwa yeyote atakayekuwa anahusika au ni mdau wa jengo hili aelewe kwamba bado kazi inaendelea na bado kazi ni mbichi. Na kama unavyoona hapa kazi inaendelea, hawa ni waumini na jengo lote hili limefika hapo lilipofika kwa mia mia zao. Kwa hivyo ndugu zangu, yeyote atakayeguswa na jambo hili na aone kama ni kwamba ni jambo lake, basi milango iko wazi, tunamkaribisha aendelee kuchangia nyumba ya Allah, na malipo atayakuta mbele ya Allah siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo litakaloenda bila mshikamano. Kama ilivyo katika dini yetu, amri ni kwamba waumini tunaambiwa tushikamane, tushikamane sote kwa pamoja na wala tusifarikiane. Ni katika mshikamano tu ndipo mambo yataenda, lakini ikiwa tutakuwa na faraka faraka zisizo na sababu, hatutafika popote. Angalia, huu ni ushahidi mbele yenu hapo, huu ni ushahidi kwamba mshikamano una faida. Ni kutokana na mshikamano tu ndio hali imefikia hapo ilipofikia, na ni mia mia tu, wala hakuna kitu kikubwa sana kilichotolewa zaidi ya mia mia hizo waumini. Ni hii inaonekana kwamba kumbe tukiamua tunaweza. Ndugu zangu katika imani, ni waombe basi Allah Allah Waislamu popote pale mlipo, muunge mkono juhudi hizi ili tuweze kupiga hatua na tuimarishe majumba ya Allah. Na nakariri shukrani tena kwa mara nyingine, nashukuru waumini kwa moyo wao kujitolea, wamejitolea kwa kiasi kikubwa mpaka hapa ilipofikia. Allah atawajaza kila la kheri, na tunawaomba wasije wakafa moyo wakarudi nyuma bana, bali kinachotakiwa ni watu wasonge mbele, mbele kwa mbele. Na hapa ilikuwa ni kazi ya kupandisha mbao kwa ajili ya kufunika kule juu, na kama unavyoona zoezi ni kubwa hapa, inabidi wakapumzike kwanza, alafu tutakuja kumalizia baadaye. Wabillahi tawfiqi, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.